Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa wafuasi wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wamefunguka na kuweka wazi kwamba Rais William Ruto asahau kuchaguliwa mwaka 2027, ambapo sasa viongozi hao wanasema kwamba Ruto aliweza kuwasaliti wakazi wa eneo la Mlima Kenya na kwa hivyo hakuna vile Ruto ataweza kupigiwa kura tena ifikiapo 2027. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba safari hii Ruto hakuna vile ataweza kupata kura eneo la Mlima Kenya, na sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameweza kuchanuka, na kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuteuliwa tena. Kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na wafuasi wake, wanasema kwamba baada ya Rais William Ruto kuweza kubadilisha mbinu yake na kuelekea eneo la Nyanza, ajue kwamba sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya hakuna vile watampigia kura tena, badala yake wataweza kumuunga mkono kiongozi mwingine. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, safari hii Ruto atakuwa na wakati mgumu kuweza kuwashawishi wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kuwapigia kura, ambapo sasa viongozi hao wanasema kwamba Ruto atakuwa rais wa muhula mmoja tu, wakisema kwamba 2027 wanamtuma nyumbani.